Mafanikio katika biashara ni usingizi mzuri.
Usingizi mnono unanifanya niwe makini katika kazi zangu.
Furaha pindi tuamkapo ni usingizi bora pindi tulalapo.
Kamwe akili haiwezi kuwa changamfu pasipokuwa na usingizi bora.
Mwili wangu na afya yangu ni usingizi bora nilalapo.
Usingizi mororo ni chanzo cha matokeo mazuri.
Ndiyo maana tumechagua magodoro ya GSM. Godoro chapa GSM, thamani ya usingizi wako.
Tafiti mbalimbali zilifanyika tukiwa tunajaribu kuangalia ni changamoto gani ambazo tunazipata kama nchi katika kuhakikisha tunapata elimu bora. Tukaja kuona kuwa upungufu wa madarasa ama majengo mazuri ya madarasa imekuwa kidogo changamoto ambayo imeleta athari katika kuwa na kiwango kizuri cha elimu hapa nchini. Kwa hiyo tukafikiria kuanzisha campaign ambayo itasaidia katika ujenzi wa madarasa katika shule za kiserikali kuanzia shule ya msingi mpaka sekondari na mpaka O level, ndio sehemu ambayo kwa sasa tumefocus kidogo. Tunatarajia kuanza ujenzi ambao tutatumia muundo wa kisasa, tutatengeneza majengo yenye ubora ambayo yatakuwa ni mazuri, yatahimili hali mbalimbali za hewa, na tutatumia mfumo wa prefabricated method, kwa kifupi tunaita prefab method. Mfumo huu utakuwa ni ambao material ama ukuta za madarasa za hayo majengo zitatengenezwa kiwandani, zitafanyiwa package, alafu zitapelekwa kwenda kufungwa na kuunganishwa katika eneo la site. Kwa hiyo sio ujenzi wa matofali. Tunatarajia kufanya shughuli hii ama ujenzi huu katika shule za msingi na sekondari kama nilivyosema hapo awali, lakini tutaanza kwa kikanda, ambapo tutaanza na kanda ya Pwani tukiwa tumefocus na mikoa miwili ambayo ni Dar es Salaam pamoja na Pwani. Na ujenzi huo kwa shule ambazo zitafanikiwa kufaidika na huu mradi zitapata pia umeme wa nishati ya jua, pamoja wataweza pia kuvuna maji kwa sababu tutatengeneza pipes na tutaweka tanks ambazo watavuna maji kipindi cha mvua, watatumia katika miradi mbalimbali. Na walimu pia, licha ya kusema tunajenga tu madarasa kwa ajili ya wanafunzi, ila walimu na wenyewe watafaidika katika kupata ofisi bora, kwa sababu tunaamini ili mwanafunzi aweze kuelewa, hata mwalimu anahitaji kuwa katika mazingira ambayo yatamsaidia katika kufanikisha ufundishaji wake. Kwa hiyo tunatarajia kujenga madarasa, lakini katikati pia atakuwa na ofisi za walimu, kwa hata walimu na wenyewe wapata sehemu za kufundishia na kuendelea na shughuli zao vizuri. Kwa hiyo ujenzi huu tunatarajia kuanza tarehe 25 mwezi wa 7, lakini kabla ya kuanza ujenzi tutafanya campaign ambayo kampeni yetu tumeipa jina la Jenga Darasa, Boresha Elimu. Kampeni hiyo tutaizindua rasmi tarehe 14 Julai mwaka huu na tutaizindua hapa Dar es Salaam. Kwa hiyo naomba kutoa wito kwa vyombo vya habari, viongozi, taasisi mbalimbali za kiserikali, sio za kiserikali, wadau wa elimu na wananchi wa Tanzania kwa ujumla, tuweze kushirikiana kwa pamoja ili kuweza kufanikisha zoezi hili. Tunaamini mpaka kufanikisha kwa zoezi hili itasaidia kuinua kiwango cha elimu hapa nchini. Na kama nilivyosema, tunaanza kikanda, tunaanzia na mkoa wa Dar es Salaam kutoka katika kanda ya Pwani. Matarajio yetu ni kujenga shule madarasa, vyumba vya madarasa 5322 kwa mkoa wa Dar es Salaam peke yake, na mpaka kumaliza zoezi hili tunatarajia kuwa tumefanikisha kujenga madarasa 100,000, vyumba vya madarasa 160,000.